Vipi? Mbona uko wima?
Nipe pesa yangu.
Pesa? Pesa ya nini sinakuuliza?
Kaka, tulielewana, tumefanya na tushamaliza. Sasa nataka pesa yangu.
Umefanya na mimi? Wewe umefanya na mimi? Sasa sikiliza. Ya yule nilikuja nimelewa hapa, niko mbui, niko maji hata mlango mwenyewe sijui nimepita saa ngapi. Jana kwa kweli mimi sikumbuki kama tumefanya kitu chochote mimi na wewe. La msingi, panda uwanjani tupige mechi.
Usitake kunichanganya. Naomba pesa yangu. Tulielewana bao hilo moja na tushamaliza. Naomba pesa yangu.
Sasa bao moja nani kafunga? Mimi sijafunga goli mimi leo. Nikwambia jana nilikuja nimelewa.
Usitake kunichanganya akili yangu. Usinichanganye akili yangu. Naomba pesa yangu.
Sijawahi kuibiwa hata mara moja. Na huwezi kuniibia kiasara hasara hata mara moja. Kama umezoea kuwaibia wanaume wengine huko ambao hawajafanya naye mapenzi, leo kusingizia umefanya mapenzi, mama hapa kwangu umenoa. Panda tupige mechi, nikupe chako utembee. Mimi mwenyewe sina shida kukaa na mwanamke.
Sawa, mimi nashukuru, naondoka. Lakini kakangu, kwa kitendo ulichonifanyia, kuanzia siku hii ya leo hutofanikiwa maisha yako yote kamwe.
No, leo malaya anamlani mtu. Kwa kitendo ulichonifanyia, hutofanikiwa maisha yako yote.
Usingizi gani huo mpaka saizi? Tima,
Hey, mama bwana, nimechoka mama, niache.
muda wa kwenda shule huu mwanangu. Hebu amka basi. Tima,
Mama niache mama.
hivi unajua saa ngapi saizi?
Mama niache bwana, nilale kidogo.
Inatakiwa uwahi shule. Tima, shule ndio kila kitu mwanangu.
Mama bwana.
Jitahidi mwanangu, amka uende shule.
Mama nimechoka.
Sawa umechoka lakini jikaze. Shule itatusaidia baadaye. Jitahidi basi mwanangu. Umeona, kumeshapambazuka.
Mama nimechoka.
Ndio umechoka, lakini jitahidi.
Mama bwana, naomba nilale kidogo tu.
Hapana. Hebu nyanyuka ukajiandae, fanya haraka.
Da, lakini mama nimechoka.
Ndio umechoka. Hata mimi mwenyewe najua mwanangu kuwa umechoka.
Wakati wenzako wanaondoka, mimi naomba tuonane mimi na wewe.
Sawa.
Na maongezi kidogo.
Sawa.
Basi sawa, lakini sikia, fanya kama nilivyokuambia, usiniangushe.
Sawa. Nikipata muda nitakuja.
Basi hamna shida, mimi nitakusubiri pale pale, au unasemaje?
Sawa, lakini sitokaa sana.
Hamna shida, mimi mwenyewe si ndio kuchelewesha. Sawa.
Sawa.
Poa, jitahidi basi, sawa. Tukutane pale pale.
Mama atakuwa na wasiwasi sana.
Sawa mpenzi, lakini nilikuwa nimekuzoea mpenzi wangu. Ila mpenzi wangu, sawa, unaweza kwenda, lakini huko uendapo Tambua kuna mtu ambaye umemwacha hapa anakupenda sana.
Kweli.
Maana nisipokuruhusu ukaenda, siku nyingine mama anaweza kukwambia usitoke.
Umeona?
Sawa mpenzi wangu. Mpenzi wangu nafurahi sana nikiwa na wewe.
Nafurahi pia.
Okay. Kwa hiyo unaenda kujiandaa, si ndio?
Ndio.
Sawa, wewe kajiandae basi. Alafu unapoenda kujiandaa, kwenye suruali yangu kuna shilingi 30,000. Utachukua, itakusaidia kwa matumizi. Sawa mama?
Sawa.
Haya mpenzi wangu.
Timalisa mwanangu,
Abe mwalimu.
nimekuita hapa, sikutaka kuongea saa zile pale mbele ya walimu wenzangu. Nimekuta tuongee hapa pembeni kama marafiki, mimi na wewe. Ni kipi ambacho nakipitia?
Hapana mwalimu. Kwa nini mwalimu umesema hivyo?
Nimeongea hivyo kwa sababu saa zile ulikuwa umelala darasani. Alafu mimi nakujua wewe ni mwalimu, ni mwanafunzi wangu ambaye nakutegemea na una akili sana kushinda wanafunzi wengine, lakini nakuona haupo sawa.
Hapana mwalimu, yaani ni changamoto tu za maisha.
Sasa hizo changamoto za maisha ndio nilikuwa nataka uziweke wazi kwako mimi mwalimu. Nijue tunafanya fanyeje, nijue tunasaidianeje.
Ni upande tu wa nauli mwalimu. Kuna muda nachelewa darasani kwa sababu ya nauli. Ndio kama hivyo, lakini niko sawa kabisa mwalimu.
Chakula unapata kama kawaida?
Ndiyo mwalimu.
Masuala ya mavazi, kuanzia masuala ya uniform, viatu, mabegi, unapata kama kawaida kama inavyohitajika kila likizo?
Ndiyo mwalimu.
Usilie. Usilie. Naomba usilie. Ninachotaka mimi ukiwa mwazi nitakusaidia, tutakuwa bega kwa bega. Mimi sikuchukulii kama mwanafunzi tu, mimi nakuchukulia kama mtoto wangu. Ushanielewa mwana nani Timalisa?
Ndiyo mwalimu.
Ushanielewa? Mimi nakuchukulia wewe kama mtoto wangu.
Ndiyo.